Zungumza habari hapa za ushoga. Sasa nataka nirudi kwenye hoja hii vizuri. Mheshimiwa Spika, nataka nionyeshe wabunge na Watanzania kwamba tunalo shida, tuna tatizo ya kitaifa. Habari ya ushoga, usagaji, ubahasha na ulawiti ni kubwa. Jambo hili limeingizwa kwenye Twitter X kwamba kutakuwa na maudhui ya ushoga na ngono. Nampongeza mwenyekiti wa vijana kawaida ametoa kauli, lakini sijaona kauli ya serikali. Tunajua kuna vitu vingi kwenye Twitter, lakini vizuri kama serikali, kama taifa tukubaliane mambo gani tuonyeshe, mambo gani tusionyeshe. Haya mambo yametolewa, yanaendelea na hakuna tamko. Lakini nataka nikuonyeshe Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 31 mwezi wa 5 kuna meneja yule wa Ramada ambaye alionekana kwamba ameteuliwa kuwa rais wa mashoga hapa Tanzania. Alifanyiwa sherehe, alafu tunaambiwa kwamba amekimbia. Hivi amepita katika mpaka upi? Hakuwa na pasipoti. Wakati anafanya sherehe hakuna viongozi wa serikali katika eneo hilo. Huu ni usanii. Wizara ya Mambo ya Ndani iko wapi katika jambo hili? Yaani mtu ameteuliwa rais wa mashoga. Yaani nchi hii tuna rais wa nchi, alafu tuna rais wa mashoga. Shambu unasi. Haiwezekani. Haya ni mambo ambayo hayafurahishi Mheshimiwa Naibu Spika. Lazima ifanyiwe kazi. Lakini nawaambia waheshimiwa wabunge, hiyo haitoshi. Yako mambo ya kihuni mengi. Huyu Athumani Kapuya kampuni ambaye tarehe 3 mwezi wa 6 alikamatwa kule, nimpongeze Mheshimiwa Rais Paulo Chacha. Hiyo ndio tabia ya kule bwana. Kwamba ulikuwa na msimamo. Ameshughulika na wale watu, lakini maswali yafuatayo yajibiwe. Ile kampuni makao makuu ni Dar es Salaam. Dar es Salaam wanasema nini? Alikuwa na vitabu kule kwenye eneo lile zaidi ya 8,000. Vitabu vile vina maudhui ya ngono na ushoga, lakini vimeteketezwa. Sasa mpaka leo hivyo vingine waziri wa elimu anasema.
Asante.